Ukifanya vitu vigumu, maisha yako yatakuwa marahisi sana. Ukifanya vitu virahisi, maisha yako yatakuwa magumu sana. If you do what is hard, your life will be easy. But if you do what is easy, your life will be very hard. Alisema Les Brown. Maisha yetu yamegubikwa na vitu vingi ambavyo vinatia uchovu. Lakini siri ni kwamba vitu hivi vinavyotia uchovu au vinavyoonekana ni vigumu kuvifanya ndivyo vilivyobeba hatima za watu wengi sana. Mimi leo na mambo machache ambayo naweza nikakudokeza yanaweza kusaidia wewe kuweza kujisikia raha. Na faida zake ni nyingi tu, nimeainisha kwa uchache, yako mengi, lakini haya ndiyo mambo ya msingi sana ambayo kama ukiyafanya, hata kama ukiwa unahisi uvivu na uchovu, basi mwisho wa siku utajisikia raha sana. Jambo la kwanza ni kufua nguo chafu. Kufua ni zoezi gumu sana ambalo watu wengi wanalikwepa. Watu wengi wanaloweka nguo wanaziacha zinaoza, na kuna wengine wanarundika nguo alafu wanapeleka kwa mtu awafulie. Sasa kama wewe ni mtu ambaye una mikono na una nguvu, unaweza kufua, kwa nini usifue? Kuna raha kubwa sana ambayo mtu anaipata baada ya kumaliza kufua. Kwa hiyo hata wewe unaweza kuanza kujifunza kufua. Discipline yourself. Hata kama una mke, kama una uwezo wa kufua na ulikuwa unafuaga zamani, fua. Isiwe sababu ya wewe kuanza kumchosha mwenzio wakati na wewe unaweza kufua. Unarundika nguo, unarundika mpaka nguo za ndani, socks na vitu ambavyo unaweza ukavifua, leso unarundika pia. I say, hebu acha uvivu, fua. Ukianza kufua, matokeo yake ni kwamba baada ya kumaliza kufua utajisikia raha mustarehe. Na hata pia kuna watu ambao warundika vyombo ndani, mabachela hao. Vyombo ndani vinakaa mwezi, vinaoza, vinaharibika, vinapata kutu. Ukianza kujifunza kuosha vyombo na kuvisafisha, utaanza pia kuwa na amani kwamba nyumba yangu iko safi. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, watu wengi wanapata uvivu sana kuweka akiba. Sio kwa sababu hawawezi, sio kwa sababu hawapati fedha, hapana, ila ni kwa sababu hawana tabia hiyo. Kuweka akiba kunahitaji consistency. Kuweka akiba kunahitaji discipline, nidhamu binafsi. Sasa watu wengi hawana nidhamu binafsi. Kila wakitaka kuweka akiba wanashindwa. Na mara nyingi pia unakuta wanakuwa na huruma kupita kiasi. Jamani, wema usizidi kiasi. Tenda wema lakini usivuke mipaka, maana binadamu hawana shukurani. Kwa hiyo hakikisha pia kabla ya kumpenda mtu kwa kiasi kikubwa, wewe unaanza kujipenda sana. Hata lile andiko la Mungu ambalo lilikuwa linatuhamasisha tujipende au tuwapende jirani zetu, ilikuwa nataka sisi tujipende kwanza. Je, wewe unajipenda vya kutosha? Unatumia tumia tu hela uweke akiba? Weka akiba. Ukiweka akiba utaanza kuwa na confidence. Watu wanaoweka akiba wana confidence fulani hivi. Wewe ukianza kuweka akiba leo utaanza kuwa na confidence. Jambo la tatu, jifunze kufunga mifungo, mifungo ya kutokula chakula. Kuna watu wanatamani kupungua lakini hawana mikakati. Wao wanakula, nitapungua tu, nitapungua tu. Kuna muda mimi, kuna muda huwa napungua na kuna muda huwa nanenepa. Huu ni msimu wangu wa kunenepa. Kwa hiyo ukifika muda wa kupungua nitapungua. I say hakuna miujiza namna hiyo. Lazima ufunge mifungo. Funga. Yaani kama unataka ku upgrade your life spiritually, lazima ufunge. Funga mifungo. Saa 24, saa 12, masaa 6. Funga. Sio nakula asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni. Watu wenye malengo makubwa huwa wanafunga. Watu wenye malengo makubwa huwa wanafunga mifungo kwa ajili ya kuweza kutengeneza spiritual connection na Mungu wao, lakini pia kuweza kuifanya sehemu ya mwili wao, pengine figo, kuweza kurejuvenate, kurecover from damage. Unakula kula vitu ovyo alafu ufungi, unategemea nini? No restoration. Jitahidi ufunge, acha uvivu. Jambo lingine, watu wanapata uvivu na wanakosa msukumo wa kufanya mazoezi. Lakini mazoezi bwana ya viungo vya mwili yana faida nyingi. Sema shida ni kwamba watu wengi huwa wanakwepa kufanya mazoezi. Wanasema mimi bwana mazoezi unajua vile. Sikiliza nikwambie, mazoezi yana faida sana hasa kwa wewe ambaye una malengo. Yaani kama unataka kuyafurahia matunda ya mafanikio yako baadaye, fanya mazoezi. Bila hivyo utajitibia. Utatumia nguvu kubwa sana kutafuta mafanikio sasa hivi, alafu baadaye mafanikio hayo yatakuwa hayana maana kwako, kwa sababu utakuwa unaumwa, utakuwa hauna nguvu. What for? Useless.
Kwa hiyo hakikisha sasa hivi unafanya kila kinachowezekana kwa ajili ya kuiandaa kesho yako iwe njema. Lakini jambo lingine ambalo watu wengi linawapa uvivu sana kufanya, lakini la muhimu pia vile vile, ni kuweza kusamehe. Kwamba bwana, mimi siwezi kusamehe, siwezi. Yani ili jambo ni zito. Mimi siwezi kumsamehe, haiwezekani. Yani siwezi kumsahau na nini na nini na nini na nini. Sasa ndugu yangu, haya maisha bwana tunapita. Kwa hiyo kuna muda inabidi umsamehe mtu. Maana nyingine ya kumsamehe mtu ni kuweza kumweka mbali na maisha yako. Kumsamehe mtu sio kuwa karibu naye, kuzungumza naye tu kila wakati, hapana. Ni kumwambia nimekusamehe, lakini nahitaji baki huko uliko. Ndio maana kuna principle moja ambayo inasema kwamba maana nyingine ya kumsaidia mtu ni kumsaidia akiwa mbali. Maana kuna watu wengine ukiwaleta tu, I mean ukiwaleta karibu kwenye maisha yako huwa wanasababisha dhoruba kali sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kulielewa hili. Lakini pia mwisho kwa mwisho, jitahidi sana, jitahidi sana ujifunze kujifunza. Kuna watu pia hawajifunzi, hawatazami YouTube, hawasome vitabu, wakitaka kusoma wanasikia uvivu, yani mambo yanaenda hovyo hovyo kwenye maisha yao. Jilazimishe kufanya vitu ambavyo vina faida kubwa, hata kama kuna uzito unauona, hata kama kuna uvivu unapata. Amka, fanya, fanya, fanya vitu. Jitahidi sana ufanye, kwa sababu kadri unavyozidi kufanya ndivyo unavyozidi kutengeneza tabia mpya. Mimi naitwa Kalungu Psychomotive. Nenda ni follow Instagram, andika Kalungu Psychomotive, lakini pia unaweza kupiga namba yangu ya simu 0755 25 60 39 kama unahitaji ushauri wa moja kwa moja, ushauri wa kikundi, mafunzo mbalimbali, au kama unahitaji vitabu vyangu. Kwa wale ambao wako Dar es Salaam, unaweza ukafika ofisini kwangu Sinza Afrika Sana, nikakuattend, nikakusaidia ukawa salama. Sina la ziada kufikia mpaka hapo. Asante sana Mr. Noel nyuma kamera. Mpaka wakati mwingine, nikutakie ufuatiliaji mwema wa vipindi vijavyo vya hapa SPN. Subscribe kama ni mara ya kwanza, lakini pia turn on notification ili uwe wa kwanza kuweza kupata video zetu.